Safari ya Dar es Salaam inakuwa nyepesi,
Vipi ndugu yangu? Safari nyepesi. Unaona tena mechi imemalizika, vimvua mvua vya hapa na pale. Hiyo inaashiria tayari mtu kashababuliwa nyumbani kwake. Na ukimuona mtu mwingine anatamba sijui hajawahi kufungwa kwenye uwanja wa nyumbani tokea ligi imeanza, waambie kuna timu linaitwa Young Africans. Lina mabalaa hilo la kufunga hapo hapo kwako ukiwa umesimama. Leo nilikuwa namtafuta Kelvin Nashon dakika 90 za mchezo, ni kama alikuwa hayupo. Hii Yanga unavyoongea kabla ya mchezo, uliza watu wangapi washaongea kina Ateba Mbinda huko, wachezaji wakubwa. Wakaishia tu kulia, washaongea wachezaji wakubwa unaowajua wewe. Sasa huyu Kelvin Nashon tulikuwa tunamwacha aongeongee kwa sababu tulikuwa tunajua kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake. Yeye na waliomtuma na maswaiba zake wa baadaye. Tumewaonyesha kwamba sisi tukiamua jambo letu. Leo alikuwa anaishia kushikashika tu mipira kwa mikono. Hiyo ndo Yanga ndugu yangu.
kwamba kauli zake zimemponza kawaida, lakini kwa wachezaji kuzungumza
Kauli zake zimemponza, ameingia sawa wapi? Ngoja, jana akuzungumza Isra. Kwa nini ana trend tu peke yake? Usipoiheshimu Yanga ikiwa anacheza na wewe upasi kuongea ongea ujinga. Hata kwanza na stories za wachezaji wa kawaida. Mimi nataka nikiona vipaza kama hivi nazungumzia wachezaji wa Kitanzania wazao wanaojielewa kina Mohamed Damaro. Sasa mchezaji huwezi ukajiita mzao afu ukaenda kwenye press conference unashindwa kutoa heshima kwa timu kubwa kama Young Africans. Sisi tumempa alichostahili. Nadhani sasa hivi tumuongelee kidogo Allan Okello. Umemwona Allan Okello? Umemwona Allan Okello? Oya, kanipigia hat-trick. Hat-trick ya assist. Kwani kuna mchezaji kuanzia ligi imeanza shafanya hilo jambo?
Kumbe.
Hakuna. Allan Okello. Yaani kwenye ligi hii ya Tanzania tokea mpira huu wa nchi hii uumbwe, ni Allan Okello, Stephane Aziz Ki na Clatous Chota Chama wakiwa kwenye uzi wa Yanga ndio wameshacheza kwenye mchezo wa ligi kuu wakaasisti mara tatu kwenye mchezo mmoja. Haijawahi kutokea kwa mchezaji yoyote. Haijawahi kutokea kwa mchezaji.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kinawasili. Tumechukua alama tatu hapa nyumbani kwa kina Damaro, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunarudi nyumbani Dar es Salaam.
Kwa kina nani?
Nyumbani kwao kabisa Damaro alipozaliwa. Mwanza ndipo nyumbani kwao, na leo tuliamini kwamba kwa kuwa Damaro ni mzao hapa na sisi tulijipanga.
Ni
Tumekuja wengi sana hapa kuja kumsupport Damaro kwenye uwanja wa CCM Kirumba hapa kwao ambako amezaliwa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumechukua alama tatu na tunasonga mbele.
timu yako imeonekana kucheza chini sana, pengine hiki ambacho kimeonekana leo ilikuwa ni plani ya mwalimu au ni kwamba walizidiwa?
Ligi ni marathon. Sasa hivi ligi ni ngumu sana. Hata watu waliokuwa chini wanajinasua kuja juu. Watu waliokuwa kati na wao wanapambana waendelee kukaa kwenye nafasi nzuri. Mwalimu anaangalia tunacheza kwa position tofauti tofauti. Tunacheza mpira tukiangalia kwamba nini tunahitaji. Majeruhi alituasili huko nyuma na ndio maana umekuta timu inacheza ina perform vya kutosha, baadaye inakuja inapoza. Ni nini kulinda wachezaji wetu. Kwa hiyo nikwambie kwamba tunaangalia tumepata goli mbili, dakika zinaondoka. Tunacheza mpira ambao tuna relax, hatuhitaji kupata majeruhi tena haswa sasa hivi kuelekea mbioni mwa ubingwa.
Kuna ile kauli kwamba Pamba Jiji hapo ni Young Africans hapa ni nyumbani kwao, kwa maana wanapokuwa jiji la miamba. Pengine hiki kimechagiza ushindi wa matokeo katika mchezo wa leo.
Mimi siamini hilo. Mimi naamini kwamba Pamba ni Pamba na Yanga ni Yanga. Na tunapokuja hapa mara nyingi tunapata matokeo ni kwa uwezo wetu binafsi. Ambao mtu ana doubt kusema kwamba Pamba ndio Yanga ni sio kweli. Mpira huo ushapitwa na wakati. Pamba anacheza kwa jihadi kwa uwezo wao na Yanga tunacheza kwa uwezo wetu. Mwisho wa siku mwenye uwezo zaidi anachukua alama tatu. Sisi tunaendelea kupata matokeo kutokana kwa ubora wetu. Hatupati matokeo kwa sababu ya kusema sijui Pamba ni Yanga, sio kweli. Yanga ni Yanga na Pamba ni Pamba, na tutaendelea kuokota alama tatu. Na kumbuka hii ni mechi isiyopungua zaidi kitu kama kwenye 28 kuendelea mbele. Sisi hatujawahi kupoteza mechi yoyote tangia tulipofungwa na Tabora United kipindi hicho pale uwanja wa Chamazi. Kwa hiyo ubora wetu tunaendelea kuwazilisha na tutaendelea kuokota alama. Kwa hiyo nikwambie wanaosema kwamba Pamba ni Yanga sio kweli. Mpira uwezo wa Pamba Pamba, Yanga ni Yanga. Tumechukua alama tatu kwa uwezo wetu, tunaangalia game inayokuja.